Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba anayedaiwa kukodi watu kumuua mke wake amesomewa maelezo. Serikali imemsomea maelezo ya awali ya kesi aliyokuwa ofisa usalama wa taifa Zaburi Kitalamo mwenye umri wa miaka 50 anayedaiwa kuwatuma washtakiwa wenzake wawili kumuua mkewe kwa kumchinja. Washtakiwa hao pamoja ni mfanyabiashara Roga Salumu mwenye umri wa miaka 25 na mganga wa jadi Furaha Ngamba mwenye umri wa miaka 47. Kitamalo au kwa jina lingine ni Peter Alex Kitamalo, mkazi wa Uzunguni katika wilaya ya Urambo mkoani Tabora, na wenzake Roja maarufu kama Mayala wakazi wa Utelewe pamoja na Furaha mkazi wa Uyogo wanadaiwa kumuua Atusege Kitamalo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 234 ya mwaka wa 2022, washtakiwa wanadaiwa kumuua Atusege kwa kumchinja na kisha kutupa mwili wake mtoni kwa madai ya imani za kishirikina. Wanadaiwa kutenda kosa hilo Disemba 12 mwaka wa 2020 katika eneo la Kinzudi katika wilaya ya Ubungo, kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha sheria au kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka wa 2022. Washtakiwa wamesomewa maelezo ya kesi na wakili wa serikali Neema Mushi Julai 5 mwaka wa 2024 mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Franco Kiswaga aliyeongezewa mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo ya mauaji. Wanasema mahakama imeelezwa Disemba 12 mwaka wa 2020 usiku mshtakiwa Salumu pamoja na Ngamba walivamia nyumbani kwa Tusege eneo la Goba walikovunja nyumba na kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, walimchukua Tusege na kumpeleka karibu walikomchinja hadi kufa baada ya kuagizwa na Zaburi kwa imani za kishirikina, amedai wakili Moshi. Amedai siku iliyofuata mwili wa Tusege ulipatikana akiwa mtoni karibu na nyumbani kwake. Upande wa mashtaka unadai tukio hilo limeripotiwa katika kituo cha polisi cha Goba na maafisa wa polisi walikwenda katika eneo la tukio ambako walichora ramani. Mwili wa marehemu ulipelekwa hospitalini katika hospitali ya Mwananyamala Disemba 15 mwaka wa 2020 akafanyiwa uchunguzi wa daktari. Ripoti ya uchunguzi imeonyesha chanzo cha kifo cha Tusege anakwambia kilitokana na mshtuko uliosababishwa na kuvuja damu na majeraha makubwa. Mshtakiwa alikamatwa na askari polisi wa Urambo na kuletwa Dar es Salaam. Alikohojiwa alikana tuhuma hizo. Katika mahojiano ya awali, Salum pamoja na Ngamba walidai walitumwa na Kitalamo kumuua mkewe kwa imani za kishirikina. Kitalamo pamoja na Salumu walikataa kuandika maelezo ya onyo la polisi, hivyo walipelekwa kutoa maelezo ya ungamo kwa mlinzi wa amani. Baada ya kukamilika uchunguzi, washtakiwa walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa moja tu la mauaji. Washtakiwa baada ya kusomewa maelezo hayo walikana shtaka, walikubali majina pamoja na taarifa binafsi. Hakimu Kiswaga aliwauliza iwapo washtakiwa wanatarajia kuwa na mashahidi. Kitalamo kupitia wakili wake Selemani Matauka amesema watakuwa na mashahidi 7 pamoja na vielelezo 5 zikiwemo nyaraka. Salumu kupitia wakili Ramadhani Makenge amesema kwamba watakuwa na mashahidi 3 pamoja na vielelezo 3. Mshtakiwa watatu anayetetewa na wakili Hilda Mushi amesema kwamba watakuwa na mashahidi 6 pamoja na vielelezo 7. Mawakili hao waliomba mahakama iwape haki ya kutowataja majina mashahidi na vielelezo vyao hadi wakati wa kusikilizwa kesi hiyo. Ombi hilo limekubaliwa na mahakama. Hakimu Kiswaga alisema kwamba washtakiwa wataendelea kubaki rumande hadi mahakama kuu itakapopanga tarehe ya kuanza vikao kusikiliza kesi hiyo. Washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na shtaka la mauaji linalowakabili kutokuwa na dhamana.
Na wakati huo huo tunaambiwa jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe likiendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha kifo cha aliyekuwa mfamasia katika kituo cha afya Isanya katika wilaya ya Mbozi, Daudi Bwibuja. Taarifa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeibua mapya zikiwataja baadhi ya vigogo kuhusika. Mwili wa mfamasia huyo ulikutwa kando ya barabara ya Tunduma Mbeya katika eneo la Mlowo ukiwa umejaa majeraha, ikidaiwa alifariki dunia Julai 3 mwaka wa 2024. Katika taarifa ya kamanda wa polisi katika mkoa huo SSP Augustino Senga amesema kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha aliuawa usiku wa Julai 3 kabla ya kuokotwa asubuhi yake. Ameeleza awali walidhaniwa alikufa kutokana na ajali ya gari, lakini baada ya mwili kuchunguzwa umekutwa na majeraha ambayo hayafanani na ajali ya kugongwa na kuahidi kuendelea na uchunguzi. Majibu ya uchunguzi yatakayobainisha ameuawa, jeshi la polisi litahakikisha linawasaka waliohusika na sheria kushika mkondo wake. Kamanda Senga akizungumza na gazeti la Mwananchi siku ya jana amesema bado hakuna anayeshikiliwa licha ya kuwaita na kuwahoji baadhi ya watu wanaosadikiwa kuhusika na tukio hilo ambao hakuwataja majina kisha kuwaachia huru. Amesema kwa sasa maneno ni mengi mitaani pamoja na mitandaoni, kila mmoja anaeleza la kwake. Hivyo basi jeshi hilo linaendelea kufanya uchunguzi wa kina, akiomba wananchi kutoa ushirikiano. Hakuna aliyeshikiliwa japo kuna ambao tuliwaita na kuwahoji kisha tumewaachia. Maneno ni mengi ikiwamo bodaboda pamoja na mkewe kuhusishwa na tukio hili, ila hatuwezi kufanyia kazi mambo ya mitaani pamoja na mitandaoni. Tunachokifanya ni uchunguzi wa kina, tukijiridhisha na ukweli na kuchukua hatua. Jeshi la polisi linaomba wananchi kutoa ushirikiano, kwani marehemu katika eneo la mwisho anakuambia kuonekana ni baa iliyoitwa Kona ya Mkoa, amesema kamanda huyo. Taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao zinadai kwamba katika mkoa wa Songwe, hasa katika wilaya ya Mbozi, kuna mtandao wa wizi wa dawa za binadamu anakuambia zinazopelekwa na serikali kwenye zahanati pamoja na vituo vya afya. Inadaiwa mwaka jana kuna mzigo uliokamatwa katika moja ya zahanati na kesi ilifikishwa katika kituo cha polisi na mfamasia huyo akitakiwa kuripoti kituoni. Inadaiwa dawa hizo zilikabidhiwa kwa watu wengine, hivyo kupoteza ushahidi, lakini mfamasia huyo aliendelea kushikiliwa. Inadaiwa baadaye alisimamishwa kazi pamoja na wenzake, lakini mfamasia huyo alifuatilia haki yake akarejeshwa kazini Juni 7 mwaka wa 2024, akapelekwa kituo cha afya cha Isanya. Licha ya kurejeshwa kazini, inadaiwa aliazimia kuendelea kudai haki yake na kufichua wizi, ndipo Julai 3 akiwa baa, inaelezwa alipewa lifti na mtu kutokea hapo baa, kisha mwili wake ukapatikana kando ya barabara. Kamanda wa polisi Senga alipoulizwa na Mwananchi kuhusu taarifa hiyo ya mitandaoni alisema hajaipata. Mganga mkuu katika wilaya ya Mbozi Dr. Alex Magelu anayetajwa katika taarifa katika mitandao alipoulizwa kuhusu madai hayo alisema hajui na hana taarifa zozote kuhusu kifo cha mtumishi huyo, akielekeza aulizwe mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Wanasema hizo habari za mitandaoni mnazitoa wapi? Mimi sijui kitu chochote, muulizeni mkurugenzi. Mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi Abdalla Nandonge alipotafutwa kwa simu iliita tu, lakini haikupokelewa.